Karibu Tuzo Online.
Maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Wote tunafahamu ya kwamba Al Hilal wako hapa nchini kwa muda wa siku 10 ambapo walikuja hapa kwa ajili ya kufanya mid pre-season yao kujiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo weekend ijayo wanakwenda kucheza Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wakaomba kuja Tanzania kuja kuweka kambi yao hapa kujiandaa na mchezo huo, na sisi kama Simba ambao ni washirika wa karibu wa Al Hilal tukawakubalia na tukawaandalia mazingira yote ili waje waweke kambi yao hapa na hatimaye waende wakacheze mchezo wao. Mechi yetu itakuwa ni majira ya saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa, na huo utakuwa ni mchezo wa mwisho wa Al Hilal na utakuwa ni mchezo vile vile wa mwisho wa Simba Sports Club kabla sisi vile vile kuelekea kwenye mchezo wetu wa ligi mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu kwamba tarehe 11 tuna mchezo mgumu nchini Guinea dhidi ya Horoya. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwenye mchezo huo pasina kujipima ubavu na kujiangalia wapi tulipo, na kipimo sahihi kwetu ni kucheza na Al Hilal. Kuelekea mchezo huu ambapo pamoja na maandalizi ya kiufundi ambayo tunayafanya, lakini rasmi tunazindua wiki ya kimataifa ya Simba Sports Club. Jana tumecheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi ya ndani, ligi ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Singida, na kila mmoja ameona kile ambacho kimefanyika, kila mmoja amefurahi. Ilikuwa ni kazi kubwa ya kuifurahisha dunia. Na kesho nacheza mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal majira ya saa 10 kamili nyumbani kwetu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na mchezo huu tunaotoa zawadi kwa mashabiki wetu waanze kujiandaa sasa kuelekea kwenye international competition. Katika mchezo huu kiingilio tumeweka cha bei ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu, hata mwanafunzi anaweza kumudu kiingilio hicho. Mzunguko tumeweka shilingi 2000. VIPB pale chini kwa wazee wa kumwaga maji na kapu la magoli pale ni shilingi 5,000, ni shilingi 5,000 na VIPA ni shilingi 10,000. Tunaamini kiingilio hiki kila mmoja anaweza kumudu, na tumeweka viingilio hivi kwa sababu ni jana tu tumecheza mchezo, watu wameingia uwanjani. Kwa hiyo baada ya siku moja nacheza mchezo mwingine. Kwa hiyo ili kuwapunguzia watu makali kwamba amelipa kiingilio jana aje alipe tena kesho kutwa, tumeamua hii ya kesho kutwa tuiweke bei ndogo ili kila mtu aweze kumudu. Lakini huu ni mtoko wa kifamilia. Mechi yetu ya jana ilikuwa ni furahi day, sare wameipataje? Mechi yetu ya kesho ni mtoko wa kifamilia. Jumapili mzazi unakuja na mwanao, na mzazi anayeweza kuja na mtoto wake, mtoto hatakuwa na kiingilio kwa maana ni bure. Mtoto chini ya miaka 10, hata uje nao 50 kama unao mzazi utaingia nao bure, lakini chini ya miaka 10. Mbele ya hapo utalazimika kumlipia. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwakaribishe wana Simba. Kesho ni mechi yetu muhimu, ni mechi ya kuonesha ushirika wetu na wenzetu Al Hilal. Nyote mnakumbuka mechi yetu ambayo tulicheza kwao kule Sudan, pamoja na kwamba ilikuwa mechi ya kirafiki, lakini mashabiki walijaa uwanjani. Kwa na sisi ni mechi ya kirafiki, tukajai Benjamin Mkapa, tuwape support wenzetu Al Hilal waone ya kwamba walifanya maamuzi sahihi kuja kucheza mechi zao hapa Tanzania. Lakini kama haitoshi, tunaanza maandalizi ya kuelekea mechi yetu ya tarehe 17 dhidi ya Raja Casablanca.